Crazy Rocket now available on PMBet.
Kucheza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold.
Maswali kwa mchezaji? Sasa karibu hapa.
Shehe, vipi? Kesho mnaenda kukutana na Ken Gold. Ken Gold ambayo imefanya usajili mkubwa sana, ni baadhi ya wachezaji ambao mnaenda kukutana nao kesho walishawahi kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Pengine hili linaongeza upinzani kiasi gani kwenu kama timu?
Kweli walisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza inahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili.
Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo huu unaofuata na katika michezo inayokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo.
Fikra pevu na mawazo endelevu imekuwa ni sehemu kubwa ambayo yanajenga wachezaji wengi kuelekea katika kila mchezo ambao wanacheza. Ukitazama mzani wa Ken Gold na Dar es Salaam Young African kama haifanani, lakini inafanana kwa sababu yote iko katika ligi moja. Nyie kama wachezaji kuelekea mchezo huu, yepi ambayo mmekuwa mkizungumza mara kwa mara katika maandalizi yenu ndani ya mazoezi na nje ya mazoezi?
Nadhani hii si kwa Ken Gold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii. Na haswa mzunguko wa pili mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu, kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.